Kwenye familia masikini, sio kama ya kwenu, zaidi ya ya kwenu. Kwa sababu wazazi wangu mimi hawakusoma. Umeona, nielewa. Sasa babangu mimi alishia darasa la 4. Hiyo baba yangu yeye alikuwa anachoma nyama. Ukifika Dodoma ukiona unapeleka chakula chako, babangu anaweza mishkaki pale. Kwa hiyo kama unaendaga baa, alafu unasema niitie mtu wa jikoni, ndio baba alikuwa yuko sasa. Ndio baba. Na mimi sikuweza kusoma sekondari kwa sababu nilikuwa natakiwa kila nikimaliza kusoma saa 8 niende grocery kwenda kunawisha watu. Kunawisha watu, kuwapelekea chipsi huku unazitamania, lakini unawapelekea wenyewe wanakula. Haleluya, unakula unaingia kwenye dhambi ya kutamani. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Umeona, mama yangu aliishia darasa la 7. Alikuwa anauza chumvi, lakini baadaye alikuwa anauza ndizi hospitalini, kwenye hospitali ya mkoa General Dodoma nje. Kwa hivyo kama unaona kuna wamama wa namna hiyo unawakuta nje, ndio mama yangu sasa. Ndio maana uweze kujua kwamba no matter how background bad it is, kitu kizuri kinaweza kikatokea Yerusalemu. Kwenye lugha yetu ya kiroho tunasema, lakini kitu kikubwa kinaweza kikatokea kwenye kitu kibaya au kwa watu ambao walikuwa wanadharauliwa na kuonekana watu wa chini. Jambo la kwanza, usiogope. Umeona, usiogope. Alafu stop comparing yourself to others. Unapofikiria kitu, usijilinganishe na watu wengine, kwa sababu hiyo ilibaki kidogo mimi nife maskini. Kwa sababu watu wengi wanaokufa maskini wanataka. Umeona, watu wengi wanaokufa maskini wanataka. Unaweza ukaamua na usife maskini ukitaka. Mimi nilianza kutaka nilipokuwa form 1. Nilikuwa sina ujasiri, nikiingia darasani mimi nilikuwa napenda kukaa backbenchers kwa sababu nilikuwa sina uwezo vizuri wa akili. Na leo kukaa backbenchers anaweka mbele yako shati awe na kichwa kikubwa au masikio makubwa, akusaidia kujificha wakati mwalimu anatafuta mtu wa volunteer. Unajua wale walimu wanaanza tunatafuta X na wewe umeelewa X wa mwalimu ni nani? Hapa anaanza na kuomba wewe, huo ndio muda anatambaa na mtu mwenye kichwa. Unataka akienda hivi unaenda naye. Sasa usiombe yule anayejificha kwake ainame kwa kwenda chenyewe. Wewe ndio muda mwalimu anakuona wewe. Sasa mimi nilikuwa napenda kukaa backbenchers. Siku moja mwalimu akaingia nilipokuwa form 1, maisha yangu yalipobadilika. Akaandika neno dance. Huyo mwalimu alishafariki, anaitwa Mama Kiula wa pale Dodoma Sekondari. Alipoandika neno dance akasema, who can show us how to dance? Mimi nilitoka, kiliniingia kitu nikatoka. Sasa kila mtu ana hicho kitu, kila mtu. Na ndio maana baadaye utakapokuwa mzee utajilaumu kutochukua hatua wakati kuna sauti fulani ndogo ambayo sisi watu watumishi, kama mtumishi pale tunasema huyo ndio Roho Mtakatifu. Kuna sauti fulani ndogo ya kwako itakwambia ingia. Alafu ile sauti ile yenyewe haijui hela. Ile sauti ile yenyewe haijui elimu. Ile sauti ile haijui watu. Na ndio maana huwezi kusikia Roho Mtakatifu ana masters. Sio leo. Huwezi kusikia Roho Mtakatifu ni bilionea. That's why utaona hiyo roho ulionayo itakwambia ingia. Itasema anza biashara. Itasema anza jambo fulani. Utakaposema sitoanza, kwa sababu ile ikija maana yake unasema if you can think about it, you can do it. Kama huwezi kufikiria, haiwezi kuja. Ukiona unaiota, ukiona inakuja, ukiona inakwambia no, wewe unaweza kuchekesha, unaweza kufundisha, una kitu fulani, hicho kitu ndio wewe sasa. Hicho kitu ndio wewe, na ukikifanya na ukaacha kujilinganisha na watu wengine, una nafasi kubwa. Nilipojitokeza mbele nikaimba wimbo wa wale walikuwa wanaimba sasa wanaanza kulia Ife Makalenia. Onu enu tufungulie safina. Nilipofanya vile watu wakacheka. Umeona? Kwa hiyo mwalimu akaniambia hivi, wewe somea sanaa. Kwa hiyo kuanzia siku ile nikaanza kusomea sanaa. Na nilivyofika form 4 matokeo yake hayakuwa mazuri kidogo, nilipata 4 ya 28. 4 ya 28 zimebaki kama 3 au 2 Mwaka huu nikajikuta sifuri imekuja tumboni na kitambi sasa ambacho ni sifuri ile nimenusurika. Ile haijaniacha hivi hivi. Nilivyofeli nikapewa cheti cha special talent. Yaani nina 4 ya 28 lakini nina kipaji kikubwa sana. Shule imenitambua, ikanitambua hivyo.
Nikapewa hadi cheti. Na ndicho ambacho baadaye kilikuja kunisaidia
cheti hicho nilipojiuliza. Kwa hivyo believe in what you have, usirukeruke. Kuna watu hapa wanafanya mambo 8, mambo 9. Kila jambo mtu akisema jinsi alivyopata hela naitaka hiyo. No, it's not about money, it is about what you can do best. You see what you can do best. Na what you can do best sio utakayopata shuleni. What you can do best Mungu tayari ameshakuwekea ulipokuwa unazaliwa. Yaani hiyo it is in you. That's why inabidi ukae ufikirie upate kitu gani unaweza ukakifanya vizuri. Na ukishakipata kitu ambacho unakipenda ama unakiweza, hicho ndicho kakifanya zaidi. Find what you love the most and go and do it.